Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakutana mkutano kwa zote ambazo kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zuchu, video ambayo imeweza kuonekana Zuchu akiwa amebeba mtoto wa kwake Nandy, lakini vile vile akiwa na Shilole. Unajua kule Zanzibar kuna tukio kubwa sana, kwa hiyo wasanii wengi ndio maana kina Mwijaku tumeweza kuona kule, kina Baba Levo wako kule, Zuchu pia wako kule na wameweza kukutana, wamekutana na huyu hapa mwanadada Nandy akiwa na mtoto wake ambaye siku ya juzi alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, na mwanadada Zuchu pia amepata nafasi ya kumbeba yule mtoto. Sasa Zuchu bana, yeye pia unajua umri umeshakwenda na anatamani kuwa na mtoto, na hapa ameweza kutoa ya moyoni mtoto ambaye anamtaka, jinsia ya mtoto ambaye anamtaka. Baada ya kumbeba mtoto wa Zuchu, mtoto wa Nandy sorry, ila wakati ukifika naye pia atapata mtoto. Ya moja, hiyo video imekuja kupostiwa, mtu angalie kwanza, alafu Zuchu akaja akaanza akawa anaongea kwamba mimi natamani kupata mtoto wa kiume kama huyo ambaye ni mtoto, anatamani kupata mtoto wa kiume awe mzuri kama huyo wa Billnass pamoja na Nandy. Tuangalie kwanza video.
Wanangu. Mabushu.
Umejuaje na mtoto wa kiume Zuchu tuache?
Mtazaa tu wa kiume na mimi.
Inshallah.
Mwenyezi Mungu anipe kama huyo na mimi.
Jamani. Kamekuwa
Inshallah sana.
So cute, roho mzuri Nandy, mashallah, mashallah.
Asante.
Afu kinampenda kila mtu.
okay. Akatae mtu.
Unanikubali hadi mimi nitakuiba. Wanangu. Mabushu.
Umejuaje na mtoto wa kiume Zuchu tuache?
Mtazaa tu wa kiume na mimi.
Inshallah.
Mwenyezi Mungu anipe kama huyo na mimi.
Jamani. Kamekuwa
Inshallah sana.
So cute, roho mzuri Nandy, mashallah, mashallah.
Asante.
Afu kinampenda kila mtu.
okay. Akatae mtu.
Unanikubali hadi mimi nitakuiba.
Kama kuangalia, lakini anatamani kupata mtoto wa kiume kutoka kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo manake apambane kweli kweli Diamond aweze kumpatia mtoto wa kiume huyu bidada Zuchu. Lakini akakapenda katoto ka Nandy, anakasifia kweli kweli kwamba ni kapole, kana mkubali kila mtu. Angekuwa ni mtu mwingine hapo, katoto kingine kangeanza kulia, maana sura ya Zuchu labda kaijui, sura ni mpya, kangeanza kulia, lakini katoto kako fresh, wala kashtuki wala kalii. Kwa hiyo akasema kwamba yeye Zuchu anataka mtoto wa kiume kutoka kwa Sindano. Hivi kumbe Nandy na Zuchu wako sawa eh? Kwa nini jamani wasitoe nyimbo ya pamoja? Mimi nilikuwa sijui kama wako sawa. Wasema eti Sindano tena, haya wambea wagombanishi jamani. Sasa Diamond asiwe tena jina lake limebadilika limekuwa Sindano. Baada ya Mange Kimambi kusema kwamba Diamond ana maumbile yake ya uume wake ni mwembamba kama sindano. Kwa hiyo wanawake ambao huwa wanatembea nao mara nyingi huwa wanaumia kwa sababu inakuwa inachoma kama sindano. Sema ila wewe jamani, sindano ndo nini tena jamani? Kwa hivyo kwa hiyo trending ni kwa sababu ya Zuchu. Wasema jamani, sindano tena, sindano na yeye azae Nasibu Junior. Suni tunataka mtoto kweli, tunataka sisi wenyewe utuletee mtoto. Aliyekuwa anagombanisha ni Mwijaku. Lakini sasa hivi hawa watu wanapatana. Wasema jamani, mimi nimefurahia mno, hawa watu kumbe wanapatanaga, hawana ugomvi. Wasema kwamba kafanana na wifi yangu hapo alivyopaka poda na hilo wigi lake jamani, wifi yangu namuelewaga sana. Wasema huyu Zuchu akibleach tutamsahau, walai hiyo poda hapo nimemsahau. Kutoka kwa nani jamani? Hadi la jamani kumuona Zuchu akiwa na Nandy, yani kiukweli mimi nimefurahia mno. Kumbe hawa watu wanapatana eh. Mimi nilikuwa najua hawapatani, kumbe wanapatana. Mungu ni mwema sana, wasije wakatengana, wasigombanishwe na walimwengu. Walimwengu hawapendagi watu wakaishi vizuri. Wasema lichawi Nandy usilipe mtoto wako. Mwenzio Alia alimfanyia alimsaliti shosti yake, hivyo na wewe atakuja kufanyie, atakushikia dawa, utakuja kujuta. Ni lichawi hilo tena, mchawi wa Zanzibari, uchawi wa Zanzibari ni mbaya mno. Eti jamani, tukuulize mmea mkuu wa kukuza vitu, wewe unaona hesabu inachanganya hapo, hawako sawa. Huyu anajiita Zuma. Okay, sasa jamani, nahisi Nandy tu alikubali kuinua mikono juu baada ya kuona bastola imerusha risasi nyingi. Tuache ujinga wa wanawake jamani, mpatane muweze kufanya kazi kwa pamoja. Mimi napenda sana kwa kweli kuona mnashirikiana, mnafanya kazi pamoja bila Kuwa na maneno maneno. Napenda sana kuona mkiwa pamoja mkifurahia hivi, kwangu inakuwa ni furaha sana. Wasema nasemaje? La sana mkipatana Mungu awalinde mweze kuwa hivi siku zote, msije kutengana, msije kutengana mkagombana. Mimi sipendagi kuona wasanii wetu wanarushiana maneno. Mimi napenda waishi hivi kama ambavyo wanaishi, hiyo inakuwa vizuri mno. Kwa sababu nimependa kuwaona pamoja jamani, Nandy pamoja na Zuchu, kwangu imekuwa ni furaha sana. Kwa sababu Zuchu na yeye Mungu amjalie hitaji la moyo wake apate mtoto kweli. Maana ni wakati sasa naye pia wa kuitwa mama, umri wake ni mkubwa pia. Wasema Zuchu anajifanya haoni vita ya mamake na Mwijaku au? Sasa kichwa cha helmet kipi tena Mange, mpuzi wewe. Wewe mwanamke Mange Kimambi unakuwaga na mashetani. Huyu mtoto nimemwangalia leo vizuri, hata sijaona hicho kichwa ambacho Mange Kimambi alikuwa anasema anatakiwa anavaa helmet. Yule mwanamke ana chuki ambazo si za nchi hii, yani ana chuki kweli kweli. Wasamange wakala wa shetani yule alisema kwamba huyu mtoto ana kichwa cha helmet. Sasa kiko wapi jamani? Zuchu jamani, mamako kule ameamshana radi na Mwijaku, nenda ukamsaidie, anafanana na mtoto wa Hamisa lakini nyie si mmemuona vizuri, anafanana kabisa na mtoto wa Hamisa tena sana. Basi kwamba azee wapi, alishazoea kulamba tu vidude vya mwanaume. Zuchu na yeye Mungu amjalie jamani apate mtoto. Mungu msaidie, msikie kilio cha huyu binti naye pia apate mtoto wake, maana watu wengi wanamcheka, alafu mastaa wengi wamezaa, kwa hiyo naomba pia aweze kusaidiwa. Nimependa kuwaona pamoja jamani, kumbe ni marafiki eh. Mungu awasimamie, msije kutengana, msije kukosana, msiwasikilize walimwengu, msiwasikilize wanasema nini. Nyie pambaneni tu, mfanye kazi kwa bidii, msije kutengana kabisa. Hata kama usipofanya collab, lakini ushikaji uwepo tu, uendelee kuwepo, maana inakuwa inapendeza zaidi mkiendelea kudumu kama washikaji. Sasa jamani, mtoto mpole, nimempenda kweli kweli. Zuchu hana damu ya nguo jamani, kila nguo anovaa wala hapendezagi, sijui shida ni nini. Zuchu jamani, pole, ila upendezagi ndugu yangu, tukwambie tu kweli, yani kila nguo unovaa inakukaa tofauti kabisa. Wasema Zuchu hana damu ya nguo kweli. Wasema Zuchu eti unakubali hadi mimi nitakuiba. Kumbe alijua mamake alimwambia amkatae. Kwa maana nikubali hadi mimi nitakuiba. Zuchu ameweza kutania kwamba mtoto bana ni mpole sana, anamkubali kila mtu, kwa hiyo akasema kwamba mimi nitakuiba, kama unamkubali kila mtu basi mimi nitakuiba. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui maoni gani uweke comment yako hapo chini na sio nao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote na sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ya subscribe, baadaye utokea makengele, unagusa mara moja, maana yake hapo unakuja kisha kabisa kutani on notification kila kupostia uone kwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kusema baadaye endapo Jack Bless kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Endelea kuenjoy na taarifa zote ambazo sisi tunakupatia daily. See you once you see me again. Ciao.